Idadi ya wasichana wanaopitia ukeketaji ikionekana kuongezeka mwaka huu.
For right, oh my God.
Kaunti Kamishna wa Migori Kisilu Mutua amejitokeza na kukashifu tabia na mila hiyo potovu haswa katika jamii ya Kuria na kwingineko. Mutua akisema kuwa visa vingi vimefanyika wakati huu wa likizo, suala ambalo limeonekana kuongeza idadi ya visa hivyo kwa kiwango kikubwa ikilinganishwa na hapo awali.
In this season of November and December, we have seen a lot of female genital mutilation around the Kuria sub-counties. And it's not just the Kuria sub-county, it cuts across to Tanzania because the Kuria community cuts across both countries. Although we are new here, we hear that it has never been this high.
Mutua pia amesema kuwa kwa vile tohara kwa wavulana ni halali, wengi katika jamii hiyo inayovuka mipaka hadi Tanzania wamechukua fursa ya kuwafanya ukeketaji wasichana, wakati wavulana wanapashwa tohara kama njia mojawapo ya kujificha wanapoendeleza kitendo hicho haramu. Aidha, ameweka wazi kuwa wengi katika jamii hiyo ya Kuria wamekumbatia mila hiyo ya ukeketaji, jambo ambalo limefanya kukomesha tabia hiyo kuwa ngumu hata zaidi.
The boys and the girls are being cut at the same time. So I think that has also given us an impetus so that and you know the boy circumcision is not illegal. So many times I think it is a way to disguise. Now what is even more disturbing is the way the community itself seems to embrace the culture. You know, there are sometimes you find that there are a few people in the community who come out strongly and fight. So when we talk to the NGOs that have been working here for a long time, World Vision and the rest, they are surely feeling that the magnitude is very high and it has never been done this way.
Japo akibaini kuwa serikali imeweka juhudi kadhaa za kuangamiza tabia hiyo potovu na kuwa watazidi kupambana. Pia ameweka wazi kuwa tayari maafisa wa polisi wamekamata wahusika watatu wanaohusishwa na suala la ukeketaji.
We have arrested three notorious circumcisers. One was arrested with 74 used blades. Now we don't know whether they cut that here or they cut from across Tanzania across, because she was not a Kenyan. So of course, if you go out there, the community seems to celebrate. But again, these are young girls, they cannot have consent, and we have a duty to protect their lives.
Mapambano dhidi ya ukeketaji yanaendelea baada ya mashirika mbalimbali ya kijamii ya Migori kulalamikia kuongezeka kwa visa vya ukeketaji katika wilaya ndogo mbili za Kuria Magharibi na Kuria Mashariki. Immaculate Karimi, Undugu TV.